Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohammed amewataka watendaji wa taasisi za ofisi hiyo kutoa ushirikiano kwa kamati za Baraza la Wawakilishi zinapotembelea maeneo yao. Amesema kamati ya kusimamia ofisi za viongozi wakuu wa kitaifa inapofanya ziara kwa idara maalum za SMZ, manispaa, mabaraza ya miji na halmashauri inaiwezesha kusimamia na kuishauri serikali kwa mujibu wa taratibu na sheria zinazoongoza Baraza la Wawakilishi. Akiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa kipindi cha Oktoba hadi Disemba, Waziri Masoud ametaja baadhi ya mafanikio ikiwemo ujenzi wa masoko, ujenzi wa vituo vya usafiri wa gari za abiria kwa Unguja na Pemba. Maeneo mengine ni kuimarisha utekelezaji wa shughuli za idara maalum za SMZ, kusimamia ulinzi na usalama wa wananchi, utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya kisekta na utekelezaji wa wakala wa usajili wa matukio ya kijamii kwa kuimarisha upatikanaji wa huduma bora kwa wananchi.
Afisi ya Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii imefanikiwa kutoa vitambulisho vya Mzanzibari mkazi 6686, wanawake 3546 na wanaume 3140 kwa waombaji wa maombi ya mwanzo. Kwa waombaji wa maombi ya pili, jumla ya vitambulisho 1620, wanawake 801, wanaume 802. Aidha, kwa upande wa usajili wa vizazi hai, wakala imefanikiwa kusajili vizazi hai 13,422.
Naye mwenyekiti wa kamati ya kusimamia ofisi za viongozi wakuu wa kitaifa Mheshimiwa Machano Othman Said ameshauri kwa mabaraza ya miji na manispaa kubuni miradi mikubwa ili yaweze kujiendesha kwa ufanisi na kuacha kutegemea fedha kutoka serikalini.
Hili la pongezi kwa kamati kwenu nyinyi ni uzinduzi wa miradi 18. Hakuna wizara yoyote iliyoweza katika sherehe za Mapinduzi ikafikia nusu ya miradi hii. Hata Wizara ya Elimu ambayo tumeizoea kwa miradi mingi, nafikiri mara hii nyinyi hawajawakuta. Hizi halmashauri zetu bado maeneo wanayo, waangalie kila kwenye eneo la kuwekeza, mwekeze. Mkiweza kufanya mradi wa milioni 3 kwa mwezi kwa mwaka, maanake ndio mnaongeza mapato. Siku moja halmashauri tufike muda iwe hakuna tena kungojea ruzuku ya serikali katika uendeshaji wa halmashauri.